Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Bwana, tupo na Juma Lokole pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady, Zari the Boss Lady, boss kama boss, tajiri kama tajiri, mwenye pesa zake, mwenye nyota yake. Timu Zari wanaamini kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye ana nyota, ndio maana Diamond akianzisha tu mahusiano naye akirudi karibu, wakaanza kutengeneza ile chemistry yao, mafanikio huanza kuonekana kwa Diamond. Mara atatajwa kwenye matuzo, mara muziki wake utafika viral, vitu vingi sana. Wanaamini timu Zari, Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye ana nyota sana kuliko mwanamke yeyote amesha kudate na Diamond Platnumz au ambaye ameshakuwa na Diamond Platnumz uhusiano. Kwa hiyo huenda, lakini we are not sure, hatujui kama ni kweli. Kwa hiyo mimi sasa nikawapinga au nikawakubalia. Kwa hiyo nabaki pale dilema, niko katikati, huenda ni kweli au si kweli. Sasa Juma Lokole pia amekuja kuposti video ya mwanadada Zari the Boss Lady akiwa amependeza kabisa, na kusema kwamba Zari mnayemuona hapo ndio mwanamke pekee wa Diamond ambaye ana shepu kuliko mwanamke yeyote. Lakini Juma Lokole huyo huyo ni mtu ambaye anakuwa anampona sana Zari the Boss Lady. Tuliweza kuwaletea jana story ambayo ilikuwa inamhusu Juma Lokole na wenzake kwenye kipindi cha ICU. Walikuwa wanamponda sana Zari the Boss Lady kwamba anateseka sana mahusiano na Diamond, anateseka sana kumpata Diamond, anatamani kwenda hadi kwa waganga ila hajampata mganga ambaye anampatia dawa za ukweli aweze kumteka Diamond Platnumz, vitu kama vile. Sasa Juma Lokole ameweza kuposti video hiyo, ngoja tuangalie video alafu tuje tuone Juma Lokole alikuja kusema nini. Kama ulivyotoka kuangalia video, Juma Lokole akaja kusema kwamba mmeona shape OG, mmeona shape OG, hiyo ndio shape OG yenyewe. Zari kaumbika bwana, asikwambie mtu wewe, hajaenda Takei wala Msumbiji, mtoto ni mlaini, hajaenda Takei wala Msumbiji. Zari anakuambia Juma Lokole wewe ni mnafiki. Juma Lokole anakusifia leo, anakupondea kesho. Juma Lokole anakusifia leo kwa mazuri, kesho anakunanga. Kwa hiyo Zari mwenyewe ashajua kabisa wewe Juma Lokole ni mtu ambaye sio mzuri, ni mnafiki sana. Baada ya kusema hivyo Juma Lokole, huyo anasema kwamba Takei wanafaidi pesa za Afrika. Huyo anasema kwamba kashindikana na watoto wadogo, kwamba kushindana na watoto wadogo ndo zake, hawawezi kina Tanasha na Hamisa, wale bado wadogo. Wanasema kwamba mwanasajali huyo uso wake sio uso wala sio wake. Sasa uso ni wa nani jamani? Mbona upo kwake au upo sio wake, maana yake ni nini? Wanasema kwamba kigodoro kimelowekwa maji nini, ndio maana leo katuonyesha OG shape. Wanasema kwamba magodoro yashalowekwa maji, tutalalia wapi sisi wenye vigodoro? Wanasema kwamba hili umbo limetokea wapi jamani? Hapana cha OG, hilo shape ni surgery. Wanasema kwamba Juma Lokole acha kutudanganya, mbona wanashindana hawa wanawake wa Diamond kila siku, mara Hamisa, mara Tanasha, mara Zari, kujibinua binua tu kutuonyeshea wana mashepu, kumbe ovyo. Wanasema kuna vitu wanavaa na kamera zao zina app za shape, wanatuchanganya watu hawa. Unaweza kujikuta unajihisi wewe sio mwanamke mzuri kwa sababu ya watu kama kina Zari kukuonyeshea mashepu yao kwamba wamejaliwa kuliko wewe. Huyu anasema kwamba mama mtu mzima anashindana na watoto kina Tanasha, ovyo kabisa. Unasema kwamba tumshukuru Mungu sana kwa shepu zetu hizi OG. Tungenyimwa ingekuwaje na hizi shepu za ghafla hadi za kina bibi kama kina jamani, Zari the Boss Lady anaitwa bibi. Unasema kwamba tatizo huyu kiuno chake kipo juu juu, utafikiri breki za ndege. Unasema kwamba wanafanya yote kwa ajili ya kumvutia Diamond Platnumz na bado wote hakuna ambaye atolewa, wanajisumbua tu sana, hana shida na shepu zao. Diamond asha move on kitambo. Unasema kwamba she looks like Michael Jackson. Du jamani, hizi filter hizi hapana. Unasema kwamba tutaamini vipi kama hajabusti? Unasema kwamba asante Mungu kwa kunipa shape original, maana wengine wanaitafuta hadi kwa madaktari bingwa wa upasuaji. Wanasema kwamba Juma Lokole hadi wapi Msumbiji? Hapana, wewe Juma Lokole una vituko sana. Wanasema kwamba magodoro hayo yamewekewa maji. Wanasema kwamba trako lipo juu juu utafikiri breki za ndege. Wanasema kwamba akijanga bongo Kwamba akijanga bongo, maanake akijaga bongo anaziachaga wapi jamani hizi shape, mbona huwa hatuzioni? Unasema kwamba hamna shape OG hapo, labda kama hatumii tangu hayupo na Mondi alikuwa na bonge la flati, lakini kwa sasa hivi eti lipo. Kwamba kipindi yupo na Diamond alikuwa yuko flat, lakini sasa hivi eti shape lipo. Lakini shape lipo. Yote hii ni kwa sababu kaongezeka. Kipindi kile na Diamond anaanza mahusiano mwaka 2014, 15, 16, alikuwa bado hajanenepa kihivi, lakini pesa ipo sasa hivi. Mwili umeongezeka, ndio maana hata shape pia inaonekana kuongezeka. Huyu anasema kwamba bibi hana jipya, atashindana na watoto mpaka lini? Akiwa kutulia, awaachie uwanja kina Tanasha Donna Oketch na Hamisa. Wasukuma yote haya akayataka Wema, ndio mwanamke aliyependwa na Mondi peke yake. Wakahisi ule mtrako ndio aliupenda Diamond, basi Takei ikabidi watu waanze kufanya ni sehemu ya mahudhurio, kwamba Wema Sepetu ndio chanzo cha yote wanawake hawa kuanza kwenda kufanya surgery. Kwa sababu Wema Sepetu alikuwa na shape kipindi kile ana date na Diamond Platnumz, alikuwa na shape moja makini sana. Kwa hiyo watu wakahisi kwamba kina Zari, kina Hamisa, kina Tanasha wakahisi kwamba Diamond huenda alipenda kwa Wema Sepetu shape aliyokuwa nalo. Sasa kina Zari na wenyewe wakabidi waanze kuwa wanaenda kufanya mambo ya surgery ili kuweza kumfurahisha Diamond Platnumz. Hayo sio maneno yangu jamani, ni maneno ya mtu mmoja anaitwa Philip Stella. Wanasema kwamba yani akiona Tanasha na Hamisa wana kiki, naye anaibuka na la kwake ili aweze kutrendi. Pole sana kwako. Wanasema kwamba kigodoro kimejaa mpaka anashindwa kuhema. Kigodoro kimejaa mpaka anashindwa kuhema, Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba trako lenyewe kwani linasemaje? Mbona kama linakaa ovyo jamani? Huyu angejua vile trako lake lilivyo, basi asingekuwa anatulingishia sisi, maana limevimba vimba walai, angetulia tu basi. Hapana, shikamo trako la Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba it's only in Tanzania where idols exist, woman body shaming, they are following me. Okay, matangazo. Wanasema kwamba wazazi wenzie na Mondi wameamua kuwa wafuasi wa Hamisa Mobetto, mke mwenzao, wamehisi atawafunika. Kwa na wao wamebidi wafanye kwanza masajali kuweka mambo bulbul. Wanasema kwamba huyu naye avae kigodoro trako lake. Wanasema kwamba shida hii shape ikitwaga tu JK Nyerere Airport, magodoro yote yanakuwa yamelowekwa maji, hatuyaoni tena. Shape yake inapotea akija Tanzania. Wanasema kwamba tunataka shape libichi, hapana la kizee. Huyu ameshazeeka, aache kutulingishia. Wanasema kwamba shape kumnio, taamka Vera Sidika akasome kwa Ruby. Wanasema kwamba cha kushangaza Bitkunao anatufly, atafurahi kusifiwa na Juma wakati mwenzie anamsanifu. Kwamba Juma Lokole, Zari the Boss Lady atafurahi kwamba anasifiwa na Juma Lokole wakati Juma Lokole anamsanifu. Huyu anasema kwamba kumekucha jamani, watu wote wanashindana kuonyesha mashepu yao. Wanasema kwamba Zari anapenda mashindano huyu mwanamke. Sasa kumesikia wanamsifu Tanasha ndo maana na yeye ameamua kujitokeza na kuonyesha trako lake. Wanasema kwamba hili trako limekaa kama wivu wa kidonda, au ukishiriki utakonda. Unaona maoni gani? Uweke mtaka sisi nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.